Video ya wimbo wa Yatapita kutoka kwake Diamond Platnumz inaendelea kupata maoni mseto miongoni mwa wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava na mashabiki mbalimbali wa muziki huu wa Bongo Flava. Mr Pimbi huyu kama unamfahamu ni yule chawa wa Rayvanny ambaye mara nyingi akijitokeza hadharani na kumsifia Rayvanny na kusema kuwa Rayvanny ndio msanii bora na msanii mkubwa kwa hapa Tanzania kwa wakati huu. Mr Pimbi amejitokeza hadharani na kuiponda vikali video hii ya wimbo wa Yatapita kutoka kwake nguli wa muziki wa Bongo Flava anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz. Mr Pimbi ameenda mbali na kusema kuwa Diamond Platnumz anaanza kupoteza mvuto kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, na kama kuna mwaka ambao utakuwa mbaya kwa Diamond Platnumz basi ni huu wa 2023. Of course ni kukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe hapo kwenye simu yako upande wa kulia, kisha bonyeza maandishi mekundu hayo yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata notifications pindi tutakapo kuwekea taarifa mpya. Baada ya kufuata hatua hizo zote mbili, unakuwa tayari umeshajiunga na familia yetu ya Bongo News na utaendelea kupata taarifa za moto moto na zinazokuburudisha wakati wote. Back to the story ni kwamba Diamond Platnumz anaendelea kuwa msanii mwenye ushawishi mkubwa katika muziki wa Bongo Flava kutokana na jinsi ambavyo video ya wimbo wake wa Yatapita inaendelea kuwa namba moja katika digital platforms mbalimbali, na hii inaonyesha ni kwa jinsi gani msanii huyu ambaye anaitwa Diamond Platnumz anastahili kujiita Simba. Of course mpaka muda huu video hii ya wimbo wa Yatapita imeshaweza na kutazamwa mara zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube na katika digital platforms zingine inaendelea kuwa trending. Hizi ni takwimu zilizo ndani ambazo zimetoka ndani ya masaa 24 tangu video hii ilipoachiwa. Diamond Platnumz sio tu kwamba ni msanii anayekubalika kwenye muziki wa Bongo Flava, pia ni kati ya wasanii wakubwa wenye mashabiki wengi zaidi katika bara zima la Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Mafanikio yote haya ya Diamond Platnumz ni kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii aliyejaliwa kuwa na uwezo wa kutambua kile ambacho mashabiki zake au mashabiki wa muziki wanapenda na kile ambacho mashabiki wanakitamani kiimbwe na msanii wao wanayemshabikia. Kwa kifupi ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kupata mafanikio makubwa katika muziki wa Bongo Flava kwa sababu ni msanii ambaye anajiamini au anaamini katika kupambana, kufanya kazi kwa bidii na kutunga zile nyimbo ambazo zinapendwa zaidi na aina tofauti tofauti ya mashabiki wa muziki wake ambao anauimba. Msanii huyu ni moja kati ya wasanii ambao wanalipwa pesa ndefu sana katika endorsement mbalimbali, na msanii huyu ni moja kati ya wasanii waliojaliwa moyo wa kupambana muda wote bila kukata tamaa, na hii consistency ndiyo inamfanya aendelee kuwa msanii mwenye mafanikio makubwa zaidi kuliko wasanii wengine katika muziki wa Bongo Flava. Ni msanii anayepata upinzani mkubwa zaidi katika muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni msanii asiyetetereka wala kuyumbishwa na maneno yanayozungumzwa na maadui zake, na hii ndio silaha nyingine anayotumia Diamond Platnumz katika kuhakikisha kuwa anaendelea kuilinda brand yake na kuzidi kushika nafasi za juu kabisa ambayo alionayo katika muziki huu wa Bongo Flava. Kwa kifupi ni kwamba wewe mtukane uwezavyo au mkosoe uwezavyo Diamond Platnumz, ila yeye atakupandishia vioo na hata hana muda wa kukusikiliza, na kama kuna mashabiki zake wanaomsifia basi ataendelea nao na mashabiki zake wataendelea kumshabikia na wataendelea kumwagia sifa kede kede kila atakapotoa wimbo wake. Of course hii ndio siri nyingine ya mafanikio yake na hii ndio siri ya kuishi na watu kwa akili. Katika ukurasa wake wa Instagram mapema hii leo, Diamond Platnumz ameandika maneno yafuatavyo: Nawashukuru kwa mapokezi yenu makubwa na upendo wenu kwangu. Shukrani kwa kila aliyeshiriki kufanikisha video hii ya Yatapita. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki sote na kutufungulia kile tuliombalo au kila tuliombalo. Na posti hii ya Diamond Platnumz imeweza kumuibua nyota wa muziki Duniani anayefahamika kwa jina la Mohombi ambaye ndiye aliyeimba ule wimbo wa Under the Coconut Tree, chini ya mti wa mnazi, na Mohombi akasema, "So glad you made a video that matches the reality life of the majority of the people on earth," akimaanisha kuwa anafurahi kuona Diamond Platnumz ametengeneza video inayoakisi maisha halisi ya watu wengi zaidi hapa duniani. Lakini pia mwingine anasema hii ngoma itafanya pisi zetu ziweze kutuvumilia. Hongera sana my brother, ngoma kali, video ndo kali zaidi. Yupo anasema kuwa mzee wangu mimi bana sina usemi kwenye kila ngoma unayotoa sizipingi, mie naona zote unazinyoosha tu, ila hii umefanya mademu zetu kidogo wao wavumilivu, maana huko kuna mpuuzi aliwatia uchizi, o umehonga kalaki tu unaomba chenji. Yaani alizidi kuwatia uchizi hawa mademu hapa, umewakata makali, waelewe kuwa tuna fosi kwa ajili yao, wawe wavumilivu na tukitoboa tunabaki na wale waliotuvumilia. Of course mwingine anasema kuwa wimbo mzuri sana tena sana, Tanzania hakuna wa kushindana na wewe Diamond Platnumz. Of course anasema video imekuwa nzuri sana maana imetukumbusha tofauti ya tulipo sasa na tunakoelekea. So congratulations my brother. Mwingine anasema kuwa it is unexpected of you but you did the best ever. This is what we call kioo cha jamii. Reflecting the reality of the society. Na mwingine anasema kuwa kuna muda sijui uitwe profesa wa nini ila unastahili kuitwa profesa. Hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava kuhusu video hii ya Yatapita kutoka kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Diamond Platnumz. Nikuombe tu mtazamaji wa Bongo News, kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, bonyeza maandishi mekundu kwenye simu yako au kompyuta yako hapo upande wa kulia chini kabisa pale yanasomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications au uweze kuona video zetu kwa haraka zaidi pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best media.